Viongozi wa Afrika wamekusanyika katika mkutano wa kilele wa mjini Roma siku ya leo, ambapo Waziri Mkuu Giorgia Meloni amefichua mpango wake unaolenga kubadilisha Italia kuwa kitovu cha nishati na kukomesha uhamiaji. Mpango wa Meloni unaoitwa Mattei Plan unatarajiwa kuiweka Italia kama daraja kuu kati ya Afrika na Ulaya inayosambaza nishati kaskazini wakati ikibadilishana uwekezaji kusini kwa mikataba inayolenga kuzuia uhamiaji. Hata hivyo, wakosoaji wanasema mpango huo unaonekana kulenga zaidi ya nishati ya mafuta na wametoa wito badala ya kuwepo kwa nishati mbadala ili kusambaza mahitaji ya zaidi ya asilimia 40 ya Afrika ambao hawana nishati kabisa. Waliotakiwa kuhudhuria ni pamoja na mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat, Rais wa Tunisia Kais Saied, Rais wa Senegal Macky Sall, pamoja na marais wa Jamhuri ya Kongo, Eritrea, Ghana, Kenya, Mauritania, Msumbiji na Zimbabwe, pamoja na rais wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen na wawakilishi wa mashariki ya Umoja wa Mataifa na Benki ya Dunia. Katika kuangazia mkutano huu kwa kina, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia na mfuatilizi wa mambo kutoka nchini Tanzania, nikitaka kufahamu ikiwa mkutano huu Italia na Afrika ambao umeanza leo ni kwa jinsi gani huenda ukawa na matokeo chanya katika kuzuia wimbi la wahamiaji kutoka barani Afrika kuelekea Italia, ikiwa ni moja ya mada ambazo zimetawala mkutano huu.
Kwanza mkutano huu unaweza usiwe na matokeo tarajiwa kufika 100%, lakini unaweza ukawa na matokeo kwenye asilimia kadhaa kwa sababu zifuatazo. Moja ni hali ya bara la Afrika, kwa maana rasilimali ni changamoto, ikiwepo teknolojia pia ambayo ni changamoto, kwa sababu wakimbizi wengi wanapitia bahari ya Mediterania, ambapo wanatokea Libya na baadhi ya mataifa ya magharibi na kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo hawa wanatoka kwenye mataifa yenye hali duni. Wakati mwingine hawa wanatoka kwenye mataifa yaliyo na vita. Kwa hiyo kama wanatoka kwenye mataifa yaliyo na vita, ni ngumu kuwazuia kwa sababu wanazamia kwenye hizi meli. Kwa hiyo ili mkutano huu uwe na nafuu ama uwe na asilimia kadhaa za kufikia, ni lazima Italia wenyewe waamue kusaidia hayo mataifa ya Afrika ambayo ndio yanapitisha wahamiaji wengi kwenda huko Italia, Ugiriki na mataifa mengine ya Ulaya.
Na je, katika upande wa mahusiano baina ya Afrika na Italia, kuna kitu kinaweza kuimarika au itasalia kama ilivyokuwa awali?
Kitu kinaweza kuimarika kwa vitu inategemea na makubaliano ambayo mkutano umeazimia. Kwanza ni lazima kama nchi za Afrika zitakubali kuwadhibiti wahamiaji kwenda Italia, mahusiano yanaweza yakaboreka yakawa mazuri ukilinganisha na mwanzo. Lakini kama nchi za Afrika zitashindwa kuwadhibiti hao wahamiaji kama ambavyo zimeshindwa mpaka sasa, huenda hayo matokeo yanaweza yasilete faida kwa sababu ya mazingira yenyewe kama nilivyotaja mwanzo.
Kwa upande wako umezungumzia kuhusu kudhibiti wahamiaji. Wewe unaona ni ipi, yani kitu gani ambacho serikali inaweza kufanya au nchi za Afrika inaweza kufanya kudhibiti wahamiaji kwenda nchi zingine hususan Italia?
Tunajua dunia inabadilika, sio? So miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi vinaweza kutumika kwa ajili ya kudhibiti wahamiaji ni masuala ya teknolojia. Masuala ya teknolojia ndio ambayo yanaweza kubaini hawa wahamiaji wamejificha sehemu gani, labda chini ya meli ni sehemu gani, ukilinganisha hivyo. Lakini pia namba ya wanamaji kwa maana ya wanajeshi wa majini ikiongezeka, inaweza ikawa ni sababu nyingine ya kuweza kudhibiti hawa wahamiaji kwenda Italia na nchi zingine za Ulaya.
Kwa sasa Italia ndo inashikilia urais wa zamu katika kundi la mataifa ya G7 na imeapa kufanya maendeleo ya Afrika kuwa mada kuu kwa sehemu ya kuongeza ushawishi katika bara ambalo mataifa yenye nguvu kama China, Urusi, India, Japani na Uturuki yamekuwa yakipanua nguvu zao za kisiasa. Meloni amesema mpango huo ni kuanza na mfululizo wa miradi ya majaribio kwa lengo la kuzieneza katika bara zima. Uwekezaji utafanywa hasa katika sekta za nishati, miundombinu, kilimo, maji, afya na elimu, ofisi yake ilisema. Serikali ya Meloni ambayo ilipunguza fedha kwa ajili ya misaada ya nje mwaka jana imetenga rasmi euro milioni 2.8 kwa mwaka kutoka 2024 hadi 2026 kwa mpango wa Mattei ambao maelezo yake ni machache.
Kando na mpango wa Mattei, serikali ya Meloni imeunda mikataba yenye utata na nchi moja moja ili kujaribu kupunguza mzigo wa uhamiaji kwa Italia. Mkataba unaoungwa mkono na Umoja wa Ulaya na Tunisia unalenga kuzuia kuondoka kwa miradi ya maendeleo ya kiuchumi na fursa za kisheria za uhamiaji, wakati makubaliano ya pande mbili na Albania yanataka kuundwa kwa vituo nchini Albania kushughulikia maombi ya hifadhi kwa wahamiaji wanaotoka Italia waliookolewa baharini.